Kama nilivyotambulishwa na mwandishi, kwa jina naitwa Hassan Nandete, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa huu wa Kinyerezi. Ni kweli tuna changamoto kubwa sana inayohusiana na masuala ya maji katika mtaa huu na hususan katika kata nzima ya Kinyerezi. Lakini mtaa huu wa Kinyerezi imekuwa kero kupitiliza, yaani maeneo mengi, hususan kwa sababu mtaa huu ni mkubwa tofauti na mitaa ya jirani ambayo mimi nimepakana nayo, kwa maana ya kata hii ya Kinyerezi. Mtaa huu una takriban watu 21,000, ina wajumbe wa mashina 42, ina vitongoji karibu 16 ambavyo ina, kwa maana vitongoji kama wajumbe ni 42, na maana na vitongoji 42 na huko kote kuna wakazi. Lakini changamoto kubwa ambayo tunayo ni maji. Hii imekuwa kero ambayo hata hatujui itakwisha lini. Tumeshajaribu kuzungumza sana na viongozi, tumeshajaribu kufika ngazi mbalimbali, lakini bado msaada huu haujatamatika, kwa sababu tulikuwa tunapata mgao walau siku tatu kwa wiki, sasa ikaja siku moja, sasa hivi imekuja sasa lisali moja au lisali moja na nusu, maji yamekatika. Kwa hii ni kero ambayo sijui hata wapi tutapata nafasi ya kwenda kuizungumzia, na hususan tupo Dar es Salaam na tupo Ilala na ndio kwenye jiji lenyewe, lakini maji kwetu bado ni changamoto. Kwa takriban sasa yapata miezi miwili hatuna maji ya uhakika. Hatuna maji ya uhakika. Yaani mfano kuna baadhi ya maeneo kama Zimbili, maeneo ya kama upande wa Santa Rosalia, Zimbili B, Zimbili A, yaani huko ni malalamiko ya maji yanayopitiliza kila. Ukienda maeneo ya Mibega, yapo maeneo mtu analalamika toka amefungiwa maji, ameunganishiwa maji siku moja. Mpaka anafika tayari tamati kwamba mtu anakuja anakuuliza hivi, huku kwenu maji ndio yalivyo? Yaani wageni, kwa sababu kila siku sisi tunaingiza wageni, kwa maana wahamiaji wanafanya connection za maji, lakini huduma hazipatikani. Yaani walau kuna baadhi ya maeneo yangekuwa wanatoka usiku, basi hata hawa wakazi wanaotoka wanaokwenda makazini wangekuwa wananufaika. Asilimia kubwa utakuta labda wanatoa maji kuanzia saa 4 asubuhi, saa 3. Kutoka hapo labda watakatika, kuna sehemu zingine anatoka kwa zamu saa 10, nyingine anatoka kuanzia saa 7, saa 8 mpaka ikifika jioni, yani unaweza kukuta sehemu nyingi maji bado hayajapata. Kwa hiyo yanatoka kwa vipindi tofauti tofauti na sehemu tofauti. Lakini sasa hivi yamefikia kipindi kwamba hayazidi hata masaa mawili na hayana pressure. Kwa hiyo mtu anaweza kaja akakinga akakuta ndoo moja, ndoo mbili maji hakuna. Kwa hiyo ndio changamoto kubwa ambayo. Na jambo la kwanza ni kuwasiliana na uongozi. Uongozi wakaniambia kuna changamoto ya pampu. Mimi binafsi nilifuatilia ile pampu mpaka kule Segerea ambapo pampu ilikuwa inasumbua. Sababu alisema mambo mawili. La kwanza kulikuwa na bomba la Makabe, sijui inayotokea njia ya Makabe sijui huku Mbezi, ilikuwa limepasuka. Wanasema Makabe Kisopwa limepasuka. Kule sikuweza kufika kuthibitisha. Lakini la pili wakasema kwa upande wa maji ambayo tunawapata kutoka huku chini ni maji yanayotoka Segerea, ambayo sisi pia nao ndio tulianza nayo hayo toka awali. Wakasema kule pampu kidogo haiko sawa. Kwa hiyo nimekwenda, nashukuru tumeona pampu mpya imefungwa. Wakaniambia tayari anakabidhiwa mkandarasi, muda wote ataanza kutukabidhi pampu. Ina maana wao mafundi kama DAWASA watakabidhiwa na mkandarasi ikiwa imekamilika. Sasa yapata wiki pampu imefungwa mpya, na naamini hiyo hapo kama kukabidhiwa wameshakabidhiwa, lakini cha kusikitisha bado maji ni changamoto. Na ninavyokuambia mimi binafsi kama mwenyekiti wa serikali ya mtaa katika eneo langu nimeoga maji ya bomba siku ya Ijumaa. Ndio nimeoga maji ya bomba. Baada ya hapo sikuwahi kuoga tena maji ya bomba. Siku zote naoga maji ya chupa. Sasa ni changamoto ambayo hata tuelewi. Bahati nzuri ningekuhamia, lakini wananchi wote tunapambana nayo. Jambo la kwanza, mimi ni mfuatiliaji sana wa vyombo vya habari. Niliwahi nafikiri kama wiki mbili zilizopita nilimsikiliza kama si ni meneja urasimishaji au meneja mipango miji, si masuala ya maji wa mkoa huu wa Dar es Salaam. Alisema tuna wana maji mengi, lita karibu milioni mia ngapi sijui, maana sifuatilia vizuri kwa sababu, lakini alisema kuna maji mengi ambayo sasa tunatumia, wanatumia na akiba yao, lakini ukija huku mitaani sisi maji hatupati. Kwa hiyo na kiuhalisia Hali ilivyo sasa hivi na jinsi viongozi wetu wa juu wanavyojaribu kupambana, hususan Mheshimiwa Aweso anatuhakikishia kabisa kwamba bwana, sasa hivi tatizo la maji limeisha kwa asilimia, kwa Dar es Salaam karibu asilimia 95, lakini uhalisia haupo. Bado sisi tuna changamoto kubwa sana. Na leo nazungumza kwa sababu mtaa wa Kinyerezi au kwa maana ya ujumla kata ya Kinyerezi, hata ukiingia kwenye magrupu kila sehemu analalamikia juu.